Iendelee kuimarisha mahusiano na serikali. Hatuwezi kufanya kazi peke yetu, hatuko mbinguni bado, bado tuko duniani. Ama kwa upande wa kanisa na taifa letu, mbele yetu upo uchaguzi mkuu wa serikali. Uchaguzi ni tukio na jambo la kikatiba. Tunasikia mengi humo mitaani, wako wanaosema tuahirishe uchaguzi, wako wanaosema tuendelee na uchaguzi. Tuliase kanisa na taifa ni jambo, tutafanya jambo baya kabisa kama tutafika mahali na kufanya maamuzi ya kusema tunaahirisha uchaguzi. Tutaingia kwenye mgogoro mbaya wa kikatiba na hatimaye tutajikuta kwenye mashinikizo yasiyo na sababu. Machangamoto yanayotokea kwenye mambo na mwendo ni sehemu ya maisha, yanapaswa kufanyiwa kazi. Kwa kuwa Mheshimiwa Spika uko hapa, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu uko hapa, tuiombe sana jamii ya Tanzania kupitia ninyi na taifa zima, tusiahirishe uchaguzi. Mtatuingiza kwenye mgogoro ambao mwisho wa siku hatuna pa kwenda. Nchi tuliopewa na Edeni tuliopewa na Mungu ni hii. Kwa kama ziko changamoto, tuombe mkae mzitengeneze. Sisi hapa Mbeya wakati tunakwenda kwenye uchaguzi, wako waliopigia askofu mkuu akisema tuahirishe, tukasema jambo la kikatiba, hatuahirishi. Wako hata mliosema askofu mkuu ukija Mbeya tutakupiga kwa mawe, nimekuja hamjanipiga. Wako mliosema askofu ukija hotelini kwako tutatia moto, nimelala na nimeamka salama na niko mbele yenu leo. Ninachowaomba, tulifanya mazungumzo na uchaguzi ukaenda kwa salama na leo tuna askofu. Changamoto zilizopo hebu zishughulikieni, kaeni mzungumze. Mambo humalizwa kwa kuzungumza. Wale ambao wanaona kwamba kuna changamoto hazitaisha, changamoto zitakuwepo tu, hebu tukae zizungumzwe ziishe. Lakini pia tuiombe serikali yetu ambayo siku zote ni sikivu.
Ebana, mambo vipi mwana universe?
Wale ambao wana malalamiko hebu yapokeeni, yafanyie kazi.
Ebana, mambo vipi Tanzania? Naitwa Mr. Mzawa kutoka Masala TV. Tunapatikana pia katika ukurasa wa Facebook kwa Masala Gane, lakini pia katika mtandao wa YouTube tunapatikana kwa Masala TV.
Ninyi serikali iliyopo ni serikali sikivu kweli kweli, kila mahali na kila wakati tulipoomba na kushauriana nanyi mlifanyia kazi mambo hayo, yachukueni myafanyie kazi.
Taarifa ambazo tumezipata ni kuhusiana na Askofu Bagonza ambaye ni askofu kutoka kanisa la KKKT Dayosisi ya Karagwe.
Ni wajibu wetu kuishi katika umoja na uzuri. Aidha, tunajua kwamba tunapoenda kwenye uchaguzi ziko changamoto, na michakato hii inapokuja yana mambo yanapoibuka na kuna maneno mengi mengi.
Ni askofu ambaye amekuwa akiingilia mambo mengi sana ambayo yanajitokeza katika mvutano wa kisiasa kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo pamoja na CCM, ambapo Chadema wamekuwa wakivutana sana na chama tawala, chama cha CCM, kutaka kuonesha madhaifu ambayo yanafanywa na chama hicho.
Niwaombe wenzetu mliomo kwenye mwendo huo wa siasa, uchaguzi ni sehemu ya mchakato wa maisha. Usitufanye tuone kana kwamba ndio mwisho wa maisha.
Viongozi wa dini wamekuwa wakifuatilia sana mambo ya kisiasa na kuunga mkono upande wa pili ambako ni upande wa chama pinzani, hususan kubaini makosa ambayo yanafanywa na chama cha CCM ambacho kipo madarakani na kinaongozwa na Rais Dr.
Kuna maisha baada ya uchaguzi. Kwa hebu epusheni lugha za matusi, lugha za kejeli na kutupiana maneno magumu. Mna watoto na wengine wetu nyinyi ni waumini wetu. Sasa mwatupiana maneno afu mkija mwataka tuwashirikishe.
Samia Suluhu Hassan. Taarifa ambazo tuko nazo ni kwamba hivi karibuni kulikuwa na Charles Kitima ambaye alikamatwa na kushambuliwa vikali.
Tuwashirikishaje sasa? Kwa niwaombe mpunguze maneno makali. Uchaguzi usitutenganishe, utuunganishe.
Baada ya tukio hilo, mtu wa kwanza ambaye alikuja kulizungumza kwa kina na kwa uchungu sana ni Askofu Bagonza.
Nitumie fursa hii kuliomba kanisa, kwa wale wenye nafasi za kuomba nafasi mbalimbali za uchaguzi, ingieni humo.
Alizungumza swala hilo kwamba ni jambo la kikatili ambalo pia halistahili katika jamii, na walidai kuwa waumini pamoja na viongozi wa dini wana haki ya kutetea kila ambacho kinafanyika nchini kama kinaenda kinyume na matakwa pamoja na sheria za nchi.
Mheshimiwa Tulia, wewe ni mbunge wa hapa na jina lako ni Tulia, basi endelea kutulia na Mungu atakuinua tu. Bwana Yesu asifiwe. Tunakuombea na Mungu aendelee kukutia nguvu. Na wale wote ambao wanaona wana nafasi hiyo, msiache kuomba nafasi kwa ajili ya uchaguzi ujao.
Taarifa tulizozipata ni kama ulivyosikia hapo, ni kwamba askofu huyu Bagonza mpaka sasa hivi yuko matatani sana.
Baba maaskofu, ninyi hatuwaruhusu kugombea nafasi yoyote. Ukienda shauri yako, kwa sababu lazima tuchague askofu mwingine akakae.
Anapokea simu nyingi sana kutoka kwa waasi, anakutana na simu ambazo zinakuwa ni za vitisho.
Ukikosa ukirudi, usituambie wewe ulikuwa askofu.
Ni kwamba kwa vitu ambavyo anavifanya punde anaweza akaingia matatani.
Lakini makasisi tunaruhusu kwenda. Kama mnataka kwenda kuomba nafasi, nendeni.
Taarifa ulizozisikia pale ni taarifa rasmi kabisa, kwa sababu zimeongewa na kiongozi mwenzie kutoka Dayosisi ya Karagwe.
Tutaomba tu mturudishie leseni. Ukikosa huko shauri yako.
Ni taarifa ambazo zinaonyesha vitisho sana kwa askofu huyu.
Bwana Yesu asifiwe. Tuatie nia wote muweze kufanya mambo haya kwa uzuri sana.
Ni wapi alipo mpaka sasa? Watu wamejaribu kufuatilia alipo, hajulikani, ila anatoa taarifa kwa yale ambayo anakutana nayo.
Mwisho, si kwa umuhimu, tunataka tuiombe Dayosisi ya Southern Highlands. Mmeanza vizuri sana leo.
Haimaanishi kwamba ameshatekwa tayari, bado hajatekwa, ila yupo mafichoni, ambapo taarifa
Najua mlipita kwenye changamoto kubwa tu, yamepita.
Sasa tuanze mwendo mpya.
Pata kupitia simu na anazirudisha kwa Watanzania ili waweze kusikia ni kipi ambacho kinaendelea baina yake na waasi kutokana na zile meseji na simu anazokutana nazo katika mawasiliano.
Peni ushirikiano baba askofu, unganeni vizuri na baba askofu, unganeni na kanisa, iendelee kuimarisha mahusiano na serikali. Hatuwezi kufanya kazi peke yetu, hatuko mbinguni bado, bado tuko duniani.
Ni mimi na wewe mwana Universe ambaye tunazidi kusakua hizi taarifa.
Ama kwa upande wa kanisa na taifa letu, mbele yetu upo uchaguzi mkuu wa serikali.
Endapo kutakuwa na taarifa nyingine zinazojiri au zinazojitokeza katika swala hili, tutazidi kupeana. Ila tu cha kufanya, unatakiwa usubscribe katika channel hii ya Mzawa ya Masara TV, lakini pia unatakiwa uende ukatufollow katika akaunti yetu ya Facebook ambayo ni Masara Gani.
Uchaguzi ni tukio na jambo la kikatiba. Tunasikia mengi humo mitaani. Wako wanaosema tuahirishe uchaguzi,
Ni taarifa muhimu na ni nyeti pia ambazo tunazidi kukupa.
wako wanaosema tuendelee na uchaguzi.
Kuna machafuko ya kisiasa hapa nchini Tanzania, ni kama unavyojua mvutano wa vyama hivi viwili, Chama cha Demokrasia na Maendeleo pamoja na CCM, bado wana mvutano mkubwa sana mpaka sasa.
Tuliase kanisa na taifa ni jambo, tutafanya jambo baya kabisa kama tutafika mahali na kufanya maamuzi ya kusema tunaahirisha uchaguzi.
Kiongozi wa chama pinzani cha Demokrasia na Maendeleo yuko kituo cha polisi na bado kesi inazidi kufuatiliwa.
Tutaingia kwenye mgogoro mbaya wa kikatiba na hatimaye tutajikuta kwenye mashinikizo yasiyo na sababu.
Taarifa bado tuko nazo. Asante sana, naomba nikutakie siku njema.
Machangamoto yanayotokea kwenye mambo na mwendo ni sehemu ya maisha, yanapaswa kufanyiwa kazi. Kwa kuwa Mheshimiwa Spika uko hapa, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu uko hapa, tuiombe sana jamii ya Tanzania kupitia ninyi na taifa zima, tusiahirishe uchaguzi. Mtatuingiza kwenye mgogoro ambao mwisho wa siku hatuna pa kwenda. Nchi tuliopewa na Edeni tuliopewa na Mungu ni hii. Kwa kama ziko changamoto, tuombe mkae mzitengeneze. Sisi hapa Mbeya wakati tunakwenda kwenye uchaguzi, wako waliopigia askofu mkuu akisema tuahirishe, tukasema jambo la kikatiba, hatuahirishi. Wako hata mliosema askofu mkuu ukija Mbeya tutakupiga kwa mawe, nimekuja hamjanipiga. Wako mliosema askofu ukija hotelini kwako tutatia moto, nimelala na nimeamka salama na niko mbele yenu leo. Ninachowaomba, tulifanya mazungumzo na uchaguzi ukaenda kwa salama, na leo tuna askofu. Changamoto zilizopo hebu zishughulikieni, kaeni mzungumze. Mambo humalizwa kwa kuzungumza. Wale ambao wanaona kwamba kuna changamoto hazitaisha, changamoto zitakuwepo tu, hebu tukae zizungumzwe ziishe. Lakini pia tuiombe serikali yetu ambayo siku zote ni sikivu. Wale ambao wana malalamiko, hebu yapokeeni, yafanyie kazi. Ninyi serikali iliyopo ni serikali sikivu kweli kweli, kila mahali na kila wakati tulipoomba na kushauriana nanyi mlifanyia kazi mambo hayo, yachukueni myafanyie kazi. Ni wajibu wetu kuishi katika umoja na uzuri. Aidha, tunajua kwamba tunapoenda kwenye uchaguzi ziko changamoto, na michakato hii inapokuja yana mambo yanapoibuka na kuna maneno mengi mengi. Niwaombe wenzetu mliomo kwenye mwendo huo wa siasa, uchaguzi ni sehemu ya mchakato wa maisha. Usitufanye tuone kana kwamba ndio mwisho wa maisha. Kuna maisha baada ya uchaguzi. Kwa hebu epusheni lugha za matusi, lugha za kejeli na kutupiana maneno magumu. Mna watoto na wengine wetu nyinyi ni waumini wetu. Sasa mwatupiana maneno afu mkija mwataka tuwashirikishe. Tuwashirikishaje sasa? Kwa hiyo niwaombe mpunguze maneno makali. Uchaguzi usitutenganishe, utuunganishe. Nitumie fursa hii kuliomba kanisa, kwa wale wenye nafasi za kuomba nafasi mbalimbali za uchaguzi, ingieni humo. Mheshimiwa Tulia, wewe ni mbunge wa hapa na jina lako ni Tulia, basi endelea kutulia na Mungu atakuinua tu. Bwana Yesu asifiwe. Tunakuombea na Mungu aendelee kukutia nguvu. Na wale wote ambao wanaona wana nafasi hiyo, msiache kuomba nafasi kwa ajili ya uchaguzi ujao. Baba Maaskofu, ninyi hatuwaruhusu kugombea nafasi yoyote. Ukienda shauri yako, kwa sababu lazima tuchague askofu mwingine akakae. Ukikosa ukirudi, usituambie wewe ulikuwa askofu. Lakini makasisi tunaruhusu kwenda. Kama mnataka kwenda kuomba nafasi, nendeni. Tutaomba tu mturudishie leseni. Ukikosa huko shauri yako. Bwana Yesu asifiwe. Tuatie nia wote muweze kufanya mambo haya kwa uzuri sana. Mwisho, si kwa umuhimu, tunataka tuiombe Diocese ya Southern Highlands. Mmeanza vizuri sana leo. Najua mlipita kwenye changamoto kubwa tu, yamepita. Sasa tuanze mwendo mpya.
Mpeni ushirikiano Baba Askofu, unganeni vizuri na Baba Askofu, unganeni na kanisa. Iendelee kuimarisha mahusiano na serikali. Hatuwezi kufanya kazi peke yetu, hatuko mbinguni bado, bado tuko duniani. Ama kwa upande wa kanisa na taifa letu, mbele yetu.